Katika safari ya maisha tunakutana na mambo mengi sana. Baadhi ya mambo haya ni mazuri na yenye furaha, lakini wakati mwingine tunakutana na ukweli unaoumiza. Mara nyingi tunaweza kujaribu kuepuka ukweli huu au kujifanya hatuuoni, lakini ni muhimu kuelewa kuwa ukweli unaoumiza mara nyingine ndio chanzo cha ukuaji na mabadiliko ya kweli. Sasa hebu tuangalie baadhi ya mambo hayo na jinsi yanavyofaa katika maisha yetu. Na hii ni Success Path Network, each one teach one. Karibu sana na tuanze topic yetu. Ukweli wa kwanza unaoumiza katika maisha yetu ni upinzani na changamoto. Maisha yatakupatia changamoto na upinzani. Mara nyingine hata unapofanya bidii na kufuata malengo yako, au kufuata sheria na kunyenyekea, au kuwa mtu mzuri jinsi unavyoweza, lakini maisha yatakupa changamoto. Upinzani unaweza kuwa mwalimu mzuri sana. Unaweza kukuimarisha, kukufundisha uvumilivu na kukusaidia kukua au kukomaa zaidi katika kuyaelewa maisha. Ni kwa kupitia changamoto ndio tunajifunza kujenga ujasiri na kuendelea mbele. Na ukweli wa pili unaoumiza lakini una thamani katika maisha yetu ni kupoteza vitu au watu tunaowapenda. Hakuna dhamana ya kudumu katika maisha, na tunaweza kupoteza vitu au watu tunaowapenda. Kukumbuka ukweli huu kutatusaidia kukithamini kile tulichonacho kwa wakati huu. Kama ule usemi usemao, you never know what you have till you lose it, kwamba huwezi jua ulichonacho mpaka ukipoteze. Tutajifunza kutumia muda na wapendwa wetu kwa upendo na heshima. Pia, kupoteza vitu au watu tunaowapenda kunaweza kutufundisha utimamu wa maisha na kutusaidia kutoa kipaumbele kwa mambo muhimu zaidi. Ukweli wa tatu unaoumiza lakini wenye thamani katika maisha yetu ni kwamba sisi tuna udhaifu na sisi tunafanya makosa. Sisi sote tuna udhaifu na tunaweza kufanya makosa mengi tu. Kukubali udhaifu wetu na kujifunza kutokana na makosa ni sehemu ya kukua. Udhaifu wetu unaweza kutuunganisha na wengine, na makosa yetu yanaweza kutufundisha nidhamu na ujasiri wa kujaribu tena. Ukweli wa nne wenye kuumiza ni kuwa mabadiliko ni sehemu ya maisha. Hakuna kitu kinachobaki vile vile milele. Kwa hiyo mabadiliko ni sehemu ya maisha yetu, ikiwa tunapenda au hatupendi, au ikiwa tunajua au hatujui. Kuelewa kuwa mabadiliko ni sehemu asili ya maisha kunaweza kutusaidia kuwa na utayari wa kujifunza kwa kina mambo mapya. Mabadiliko yanaweza kutuletea fursa mpya na ukuaji. Na ukweli wa tano unaoumiza ni kuwa watu wengine hawatakuwa kama tunavyotarajia kila wakati. Watu wengine hawatakuwa kila wakati kama tunavyotarajia au kama sisi tunavyowafanyia au kuwatendea. Huenda wao wakatutendea tofauti. Kuwa na matarajio ya wastani na wengine na kuheshimu tofauti zao kunaweza kuleta amani na kuboresha mahusiano yetu zaidi. Tunaweza pia kujifunza kutoa kipaumbele kwa mahusiano yenye afya na wale ambao wanathamini uhusiano huo zaidi. Ukweli wa sita wenye kuumiza ni kwamba kuna muda mipango yetu haitakwenda kama tulivyopanga. Mara nyingine mipango yetu au matarajio hayatatimia kama vile tulivyopanga. Kuukubali ukweli huu kunaweza kutuondolea shinikizo na wasiwasi. Inaweza kutufundisha kutulia na kukubaliana na hali wakati mambo yanavyokwenda tofauti na vile tulivyopanga. Maisha yanaweza kutuonesha njia mpya na kusababisha mafanikio ambayo sisi hatukutarajia. Kwa hiyo, kabla hujaanza kulalamika sana, angalia vizuri kuna fursa gani mbele yako katika jambo lililotokea. Na ukweli wa saba unaoumiza ni kwamba kujielewa sio jambo rahisi katika maisha. Kujielewa na kujua ni nani hasa tunatakiwa kuwa katika maisha yetu, hii ni safari ngumu sana. Kujifunza kujielewa ni safari ya kudumu. Kujiuliza maswali magumu na kutafakari kuhusu malengo na dhamira yetu kunaweza kutusaidia kutambua nini hasa tunataka. Hii inaweza kutufanya tuishi maisha yenye kusudi na kuridhika. Na ukweli wa mwisho wenye kuumiza ni kwamba hatujui kesho itakuwaje, na tunaweza kupoteza muda mwingi kuhangaikia kitu cha baadaye ambacho huenda sisi hatutakuwepo.
Lakini hili linafaa kuwa somo zuri la kuhakikisha tunafanya kitu kizuri na sahihi, ili hata kama tutaondoka, basi tunayaacha mazuri, hata kama sisi hatutayatumia. Kizazi chetu, watoto na wajukuu watayakuta mambo hayo. Lipi katika haya limekugusa zaidi? Na je, una lingine ambalo unaona lingefaa kuongezewa katika orodha hii? Tafadhali niandikie chini kwenye comment section, kwa sababu hapo wengi wanaendelea kujifunza pia. Na hiyo ndio each one teach one. Mimi naitwa Ezden Jumanne na hii ni Success Path Network. Till next time, bye bye.